Kwa majina ni Madam Boss na mimi ni one term hadi kwa kitanda. Mr. Speaker, nataka kuongelea mambo ya ugunism. Hii Kenya saa hizi imekuwa soko ingine yenye hata inunuliki.
Oza oza mrasa.
Imagine ati watu wanapewa pesa, wanabeba fimbo, ati wanaenda kushambulia watu kwa kanisa. Ati hiyo ni kazi. Na saa hizo maskari wanatembea wakiwaangalia hivi. Hii Kenya tuko na watu watatu. Tuko na viongozi, tuko na raia na tuko na polisi. Maskari wamelipwa kutuchunga sisi, lakini imefika wakati maskari wanalipwa kuchunga goons. Wanaonekana wakitembea hivi na goons wanarusha mawe, goons wanarusha nini, miti sijui marungu. Na nyinyi maskari mnasahau kwamba sisi wenye tunawatetea hapa, hii timu Linda Mwananchi ninawatetea ndio at least msiishi kwa hizo nyumba za mabati zenye mnaishi. Mishahara mnakatwa mpaka ya malaya,
Waambie, waambie.
lakini sisi tunawatetea na bado mnaangalia tukipigwa. Mr. Ruto, wewe ni president wa hii nchi, wewe ni amri jeshi, mbona unaangalia tukipigwa na wewe mwenyewe ndio unatumana tupigwe? Tuko nchi gani? Tuko Kenya gani? William Ruto, unachokipanda unakuja kuivuna hivi karibuni,
Kabisa.
unakuja kuivuna. Ni uchungu sana, wamama wetu wanakimbizwa, mababa zetu wanakimbizwa. Ni uchungu sana politicians kutumia mabwana zetu, kutumia wandugu zetu, kutumia wamama zetu, mpaka siku hizi wameingia kwa siasa wanarusha mawe. Ni uchungu sana Mr. William Ruto. Very soon kitakuumania. Wacha hao maburukenge wenye wanasimama wakisema sijui guni nyonyonyonyo. Siku yenye hao watu watakuja kwa shingo yako na mawe, ndio utajua ni kubaya. Mbadi sijui CS sijui nani Murkomen, unaangalia angalia kabisa, kesho ni mtoto wako atalimwa mawe, tutaona utakimbilia nani. Wezi wakichoka wao huiba kwao, na watakuja kuwaibia na watakuja kuwaua. Natoka hapo naenda kwa hii mambo ya Gladys Wanga Nyawang'aya,
Ingia. Ingia kwa hiyo.
naingia kwa Nyawang'aya.
Nawe kama sisi watu wa
Gladys Wanga, mimi naongea kama mtu wa Homa Bay.
Homa Bay.
Imefika wakati umeonyesha uchi wako wazi,
Yo. Eh? Mwambie.
dignity yako umeshukisha,
Kabisa.
unapora live hata ufichi. Sasa party ya ODM imegeuka ya familia yako, imegeuka ya boma yenu, ndugu yako, ndugu yako mwingine, sister ya mama yako, sister yako, mpaka bwana yako.
Akiwa na brothers.
Kiwacho kamano dabo.
Wanga, you are a big thief.
Mwambie.
You are going home.
Anaenda.
Unabeba mali ya watu wa Homa Bay, una support nayo ndugu yako Muhoroni, ati anaitwa Jadolo. Jadolo makachiata,
Ise. Jakuo.
Jadolo marguok. Watu wa Homa Bay wanakufa njaa huku. Hiyo pesa si afadhali ununue ulete hata walimu wafunze watu wa Homa Bay Kiswahili. Kazi yako ni kupora, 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 kupora.
Apora Saidi.
Unapora Ruto State House, unapora mali ya Homa Bay, unasupport nayo ndugu yako. My friend, watu, enough is enough. Na Gladys Wanga, nyinyi ndio tumechangia ugonizi huku Kenya, hapa Kenya. Ati mmesikia ati party leader wetu James Aggrey Orengo na Sifuna wako Kisumu, mnatuma watu huko na mamawe na marungu. We good number one, nitakupiga kofi. Ni uchungu sana, mnatumia watoto wenu marungu na mamawe wachapwe. Very stupid. Hii ni nini hii? Tuko nchi gani? Ruto, kama ni ngumu, munipatie share yangu nihame Kenya.
Eh, tuame sisi kama watu wa Homa Bay.
Kama ni ngumu Ruto, kama ni ngumu Nipatie yangu mimi nihame Kenya.
Tuame sisi. Si ndio?
Si lazima nikae hii Kenya.
Mwambie.
Ninaogopa hata nikitoka hapa nauliwa pale.
Akiwa na bibi yake mdogo.
Saa hizi watu wanachinjwa kama kuku. Blood is not thicker than water. Saa hizi water is thicker than blood. Nyinyi wenyewe, hii government imenyima watoto wetu kazi. Sasa imefika wakati inapatia watoto wetu kazi ya kuua wenzao. Saa hizi wacha tuuliwe. Kesho nyinyi viongozi ndio mtauliwa. Asante sana.